Kama jana ulifuatilia interview ambayo alikuwa anaifanya Diamond Platnumz kupitia Wasafi FM, basi hichi ninachokiongea hapa kitakuwa si kigeni kwenye masikio yako. Aliulizwa maswali mengi sana, na swali ambalo lilikuwa linamhusu Alikiba ni kuhusiana na kwamba je, kati yake na Alikiba tatizo ni nini na wapi kuna tatizo? Ukiangalia katika wimbo wa Nawaza, kwa nini umemtaja Alikiba mle ndani na kuongelea situation hiyo? Lakini Diamond Platnumz aliweza kufunguka na kusema kwamba yeye na Alikiba ugomvi wao ushaanzaga kitambo huko, lakini kwa hivi sasa hana hizo chembe chembe za ugomvi na anamkubali sana Alikiba na anaheshimu kazi zake. Lakini katika albamu ya Alikiba One Only Kings ambayo itoka siku za nyuma hapo, Diamond Platnumz aliweza kusema kwamba Utu ndio track pekee ambayo hiti kutoka kwenye albamu hiyo. Sasa story hiyo ikaibua mashabiki na watu tofauti tofauti kuongelea kwenye mitandao, imekuwaje Diamond aseme Utu ndio track pekee hiti kutoka kwenye album ya Alikiba Only One King. Sasa kama utakuwa kwenye mitandao basi leo, na kama umefollow Instagram account ya Kings Music Records, basi hichi ninachokiongea pia itakuwa si kigeni, lakini nataka nikurahisishie hapa, nikuletee na mashabiki wanasema nini kupitia kwenye account hiyo ya Kings Music. Wameweza kuweka clip kidogo ikionyesha mashabiki wakiwa sehemu ya kula bata, yani wako sehemu ya kuenjoy hivi, wanasikiza muziki na wanaburudika na vinywaji mbalimbali. Sasa hapa ukiangalia ambacho wamekiandika ni kwamba kale kahiti kamoja kutoka kwenye album ya Only One King kakipigwa na International DJ DJ Omi. Hii story ikaibua maswali tena kwa kile ambacho wamekijibu hapa Kings Music, na ukirudi katika siku ya jana basi utaona story hizi zina rotate au zinakinzana hivi kwa kauli ambayo aliongea Diamond Platnumz, lakini pia hichi ambacho wamekiandika hapa our Kings Music. Sasa maoni ya wadau yamekuwa ni mengi kweli kweli, na mimi nitakupitishia hapa ili uweze kuona machache yale ambayo wameweza kucomment watu. Kuna watu wameweza kucomment vitu vingi, lakini wengi wameweza kutumia hashtag afu akacomment utu kuonyesha kama wanaikubali. Kuna mwingine kaeka utu, kaeka alama ya fire afu kanyosha mikono juu kuonyesha anaikubali utu. Huyu kaja ka comment maybe hawajui kuhesabu, only king, I'm very sorry for my Swahili. Bwana huyu ka comment hivyo, yani yule kaja akasema yani eti kahiti anasema kamoja, jamaa anadharau sana, wakati kwenye ile album hits kibao, Ndomboro, Saruti, Jiras, Niteke zote hajaziona, mshamba sana yule jamaa. Bwana hiyo ilikuwa ni comment yake huyo kwenda kwake Diamond Platnumz. Lakini mwingine kaja ka comment hapa anasema kwamba kamoja katam kinoma. Okay, huyu shabiki mwingine ka comment hapo kamoja katam kinoma. Bwana kuna mwingine hapa ka comment kwamba mbona kama nyimbo ya Utu pekee ni album nzima mwana. Bwana comment ni nyingi nyingi sana. Bwana kuna huyu mwingine naye kasema kamoja lakini kanasumbua mpaka sasa. Bwana comment zimekuwa ni nyingi, lakini pia DJ ambaye alikuwa anacheza nyimbo hiyo DJ D Omi akapita hapa na kuweka alama ya fire kuashiria kwamba ameona pia na yeye hichi kitu ambacho Alikiba au kupitia Kings Music kukiposti hapa. Bwana hii ni Msasa Media, fanya kama una subscribe, ku comment pamoja na kulike. Kumbuka napatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Ulikuwa na mimi KEVOOHARD. Tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Linah Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.